Karibu mtazamaji wa Vuma Online TV. Tunaangazia mkoa wa Singida, kanda ya kati nchini Tanzania. Mwandaaji wa makala hii ni Daniel Nicholas na msimuliaji wako ni Josephine Nasenga. Karibu. Mkoa wa Singida ni kati ya mikoa 32 ya Tanzania na upo kanda ya kati, yaani katikati ya Tanzania. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mkoa wa Singida ni mkoa uliozungukwa na mikoa 8 ambayo ni Dodoma, Manyara, Arusha, Simiyu, Shinyanga, Tabora, Mbeya pamoja na Iringa. Upande wa mashariki umepakana na mkoa wa Dodoma. Upande wa kaskazini mashariki umepakana na mikoa ya Manyara na Arusha. Upande wa kaskazini umepakana na mkoa wa Simiyu. Upande wa kaskazini magharibi umepakana na mkoa wa Shinyanga. Upande wa magharibi umepakana na mkoa wa Tabora na upande wa kusini umepakana na mikoa ya Mbeya na Iringa. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mkoa wa Singida una wilaya 6 ambazo ni wilaya ya Iramba, wilaya ya Manyoni, wilaya ya Singida vijijini, wilaya ya Singida mjini, wilaya ya Ikungi pamoja na wilaya ya Mkalama. Wakazi wa wilaya ya Singida mjini na kijijini asilimia kubwa ni Wanyaturu. Wilaya ya Iramba walio wengi ni Wanyiramba. Wilaya ya Manyoni wanapatikana Wagogo. Pia wapo Wanyisanzu na makabila mengine madogo katika mkoa huu. Katika sensa ya mwaka 2012, idadi ya watu walikuwa ni 1,370,637. Mtazamaji wa Vuma Online TV, sensa ya mwaka 2022, jumla ya wakazi imeongezeka na kufikia watu wapatao 2,858,000. Singida ni kati ya maeneo maskini zaidi nchini Tanzania. Uchumi wake unategemea hasa ufugaji. Idadi ya ng'ombe hukadiriwa kuwa takribani milioni 1.4, ukiondoa mifugo mingine ambayo ni punda, kondoo na kuku. Mtazamaji wa Vuma Online TV, shughuli za kilimo katika mkoa wa Singida zimeathiriwa na ukame sababu ya kutokuwa na mvua za kutosha, hali inayosababisha kutopata chakula cha kutosha mwaka hadi mwaka kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi katika mkoa huo. Mkoa wa Singida ni miongoni mwa mikoa iliyopo Tanzania inayotegemea misaada ya chakula licha ya kupata chakula kisichojitosheleza kwa wakazi wa mkoa huo. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mazao ya chakula na biashara yanayolimwa mkoani Singida ni mtama, alizeti, vitunguu, uwele, viazi vitamu, mahindi, karanga, maharage pamoja na mingineyo. Pamoja na mkoa wa Singida kutokuwa na chakula cha kutosha kwa sababu ya ukame na kupata mvua chache, zipo shughuli mbalimbali ambazo zinaingiza kipato kwa watu wa mkoa huo. Mtazamaji wa Vuma Online TV, miaka ya 1990 na kuendelea mpaka sasa, machimbo ya migodi dhahabu yaligunduliwa katika sehemu mbalimbali mkoani Singida, ingawa hakuna uchunguzi wa kina kuhakiki kiwango cha hifadhi ya madini yaliyopo katika eneo husika, na kiwango kilichopo ni kidogo kisichokidhi vigezo kwa lengo la kuwavutia wawekezaji wakubwa katika maeneo hayo. Mtazamaji wa Vuma Online TV, madini ambayo yamewahi kugunduliwa katika mkoa wa Singida ni dhahabu ambayo yamewahi kugunduliwa huko London na Iruma wilayani Manyoni mkoani Singida. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mkoa wa Singida una mapori mengi ya hakiba ambayo yamejaa wanyama wa aina nyingi, ambapo pangekuwa na hifadhi kamili ya taifa inayomiliki pori hilo, pengine ingesaidia na hatimaye kuvutia shughuli za utalii na kuufanya mkoa wa Singida kuongezeka kimapato na kutoa ajira kwa jamii inayozunguka hifadhi hizo. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mpaka kufikia hapo naweka nukta. Mwisho wa makala hii ndio mwendelezo wa makala ijayo. Mwandaaji wa makala hii ni Daniel Nicholas na msimuliaji wako ni mimi Josephine Asenga. Nikusihi usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa na makala mbalimbali. Hii ni Vuma Online TV. Asante.